Baada ya Steve Nyerere kuweza kujiuzuru katika nafasi ya usemaji wa Shirikisho la Muziki Tanzania, na wengi wakihusisha labda huenda ikawa ni shinikizo kutoka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, ambao hivi karibuni walitoa barua ya kumsimamisha kuendelea na majukumu yake mpaka pale ambapo wao wangekaa na kuja na maamuzi kutokana na malalamiko ya upande wa baadhi ya wasanii ambao walikuwa wakiwa hawamtaki Steve kuwepo kwenye nafasi ile. Sasa baada ya wengi kuhisi hivyo, imebidi tuzungumze na BASATA, wao watuambie ni kweli ni shinikizo lao wao kwa Steve kwamba haachie ngazi ama imekuwaje, na yapi ni maamuzi yao, na je wanalipi kwa wale ambao wamekuwa wakijitoa kwenye tuzo, akiwemo msanii Nay wa Mitego ambaye amejitoa kushiriki tuzo hizo.
Na hapana, sisi kwanza katika mchakato huu au katika sakata hili la shirikisho kumteua, hatukupata hata nafasi ya kuongea naye.
Ndio.
Sisi tulikuwa tunafanya kazi na viongozi wa shirikisho kama tuliwaita siku ile. Baada ya kusikiliza pande zote mbili, basi tukaahidi ndani ya siku hii tutaishughulikia kwa kutoa maamuzi, lakini naona wao wenyewe kwa busara zao wameamua ngoja, labda wameshauriana, nadhani watakuwa wameshauriana wenyewe, wakaona bwana, kwa nini kelele ziwe nyingi, labda ngoja ni step down. Lakini hakuna hata chembe ya shinikizo la baraza katika kumtaka bwana Steve ajiuzuru.
Sawa, na lakini barua yenu ilionyesha imemsimamisha kwanza kuendelea na kazi mpaka pale endapo mngekaa na kuja kutoa maamuzi. Je, mmeshakaa na kuamua labda maamuzi yoyote kuhusiana na pande zote mbili?
Sisi bado tulikuwa hatujatoa maamuzi, tulikuwa bado hatujatoa tamko letu. Ila kilichotokea ni kwamba walituomba bwana viongozi wa shirikisho pamoja na yeye mwenyewe Steve, kesho tutakuja BASATA, tuna jambo la kuongea na wadau wetu. Basi kwa sababu sisi tunatambua tasnia ya muziki na wadau wengi, na hao wote kina Steve na viongozi wa shirikisho ni wadau wetu, basi sasa tutawapeni nafasi, karibuni. Hatukujua nini anakuja kuongea. Kwa hiyo imetokea amekuja amejiuzuru, basi hiyo ni hatua mojawapo, lakini sisi bado tunaendelea na mchakato wetu kama kawaida.
Sawa, na tumeona kuna taarifa nyingine, kuna wasanii wameendelea kujitoa. Jana Nay wa Mitego naye amejitoa kwenye tuzo za muziki. Labda kama BASATA mna kauli yoyote?
Kwa Baraza la Sanaa la Taifa tayari mchakato unaendelea wa tuzo, na ifahamike kwamba kila msanii aliyekuwa nominated kuingia kwenye list ya nominees ni mtu ambaye kuanzia mwanzo alianza kujipendekeza, yani kwa kusubmit kazi yake mwenyewe, na hadi sasa tunavyoongea leo ni siku ya 6, kura zinapigwa kwa wingi. Kwa hiyo hata ukijitoa, ukitangaza kama unajitoa, sisi usiku wa tuzo kama utakuwa umeshinda, sisi tutaendelea kukutangaza kama mshindi. Kwa hiyo kwa hatua hii kwetu sisi hatutambui mtu yeyote anayetangaza kujitoa, kwa sababu kura zinaendelea kupigwa na zinaendelea kuhesabiwa.
Okay.
Siku ya mwisho majaji watafanya kazi yao. Atakayekuwa ameshinda, hata kama alitangaza awali kwamba anajitoa, atapewa haki yake.
Okay, safi sana. Asante sana kwa taarifa hii. Lakini yale maoni mmeyapokea labda kwa ajili ya marekebisho ya vipengele baadhi kwenye tuzo
Kwa maana ya mchakato wa tuzo za mwakani au kwa sasa?
kwa sasa labda au hata mwakani labda kuna marekebisho mtafanya sasa hivi?
Kwa sasa tunachofanya kwa wale ambao wamekuwa na kutofahamu, kutokuelewa, tumekuwa tukiendelea kutoa elimu nini kilifanyika, mchakato ulikuwaje hadi tukapata nominees, tukaingia kwenye hatua ya kura. Lakini maoni ya kuboresha yanaendelea kupokelewa kwa ajili ya mchakato wa mwakani.
Okay, sawa. Mimi nikushukuru sana Mr. Mniko.
Asante sana.
Asante.